Kuna jambo linaitwa ushirikina. Mara zote umekuwa hautajwi, lakini umekuwa ukifanywa sana kwenye michezo. Hasa mchezo wa soka ndio umekuwa kinara, japokuwa hakuna ambaye huwa anakubali kuwa alifanya. Zaidi sana atasema kafanyiwa, na wengine hudai kwamba wao wanasikia tu. Mimi ni Mona Rashid na hii ni Boxing Hub TZ inayopewa nguvu na Kombucha Fruit Sweet Wine. Kwa shilingi 2000 tu unajipatia chupa yako kwa kupiga nambari 0674 184 111 au 0687 167 057. Lakini vile vile Kiomat Pharmacy wanaopatikana Mikocheni, Metro Collection wauzaji wa nguo kutoka Uturuki, Jagi Apartments wanaopatikana Kisasa Dodoma karibu na Standard Gauge Railway na Good Hope Lab wanaopatikana Tandika Magorofani. Jambo hili halipo kwenye soka pekee, lakini hadi katika mchezo wa ngumi mambo hayo hufanywa, kama ambavyo bondia kutoka Morogoro Ali Mwerangi almaarufu kama Jenti wa Mawe alivyokutana na balaa hilo katika moja kati ya mapambano yake. Mwerangi katika historia yake ya mchezo wa ngumi ambazo alizianza kama mchezo wa mtaani kufanya vurugu kabla ya kubadilika na kutafuta gym za mazoezi ambazo ziliweza kumtengeneza na kuwa moto wa kuotea mbali katika mchezo huo. Bondia huyo amesema kuwa alipita kwenye gym kama mbili, lakini zote alibaini hazikuwa na uwezo wake kabla ya kuombewa kufanya mazoezi na Twaha Kiduku na Cosmas Cheka chini ya Power Ilanda kwenye gym yao. Wakati nafika katika gym ya Kiduku na Cosmas nilionekana sijui, ingawa huko nilipoanzia nilikuwa naonekana mkali wa kupigana. Niliendelea kujifunza hadi nacheza mechi yangu ya kwanza ambayo aliiandaa Francis Cheka, lakini haikuingizwa kwenye rekodi. Mechi ya pili nakumbuka nilishinda kwa kumpiga Hussein Baraza, lakini ajabu katika mtandao wa BoxRec waliweka kwamba nimepigwa. Nilifuatilia lakini haikuwezekana kurudisha ushindi wangu. Niliendelea kucheza mapambano mengine ambayo nikawa nashinda. Hasa kuna mechi moja nilicheza na bondia wa gym yetu anaitwa Kudura Tamimu. Yeye ana uzoefu wa kutosha, na kabla ya mechi nilitishwa kwa kuwa watu wengi wanajua ubora wake, anasema Mwerangi. Je, ni nini kilifuata baada ya hapa? Endelea kufuatilia Boxing Hub TZ ili uweze kujua ni nini ambacho kiliendelea katika sehemu ya pili ya simulizi hii.